Katika juhudi za kuboresha sekta ya kilimo na haswa majani chai kama alivyoteuliwa na Rais William Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametaja masuala muhimu yanayopaswa kuzingatiwa ili kuboresha sekta hiyo ya majani chai nchini.
We have supported KTDA and we are happy that now we have new directors. Nendeni mfanye kazi. Where you need our support as a government, we'll support you. Tumesaidiana, makesi imeondolewa.
Akizungumza katika mkutano wa kuwakaribisha wasimamizi wapya wa shirika la maendeleo ya majani chai nchini KTDA, Naibu Rais amewataka wasimamizi wapya kuharakisha mchakato wa marekebisho katika sekta husika ili kuongeza mapato ya wakulima, huku akiongeza kuwa wakulima wa majani chai wameteseka kwa muda mrefu.
We can now implement the Tea Act properly for the benefit of the Kenyan farmer. So sisi tuko pale kama serikali to give you. I want us to have better prices. I want us to have a huge bonus.
Katika juhudi za kupunguza gharama za uendeshaji viwanda, Naibu Rais aliwataka wasimamizi katika sekta hiyo kutumia wanasheria walioko katika viwanda husika badala ya kugharamika zaidi kwa kuwaajiri mawakili wa kibinafsi.
I would like somebody to explain to me and indeed to government why, when KTDA has a legal department with lawyers who are registered advocates of the High Court of Kenya, why do you outsource legal services from law firms that are so exorbitant? Yet we have a fully fledged legal department with lawyers paid monthly, and they are admitted as advocates of the High Court. They can go to court and argue cases on behalf of KTDA.
Zaidi ya hayo, Naibu Rais aliwaagiza wasimamizi hao kushughulikia uuzaji wa majani chai katika soko zisizo rasmi, hasa katika viwanda vya magharibi mwa Bonde la Ufa, ambayo alitaja kuwa chanzo cha kuwepo kwa bei duni katika sekta hiyo.
Hii wakora wanafanya tea hawking na kuharibu chai yetu, especially in the western region. You must clamp on them and we'll avail officers of the national government.
James Mwangi, Undugu TV.